Habari gani Tanzania, leo ni siku nyingine ambayo ni ya kizazi zaidi ambayo tumeona tutembeleze tukitaa, na hapa moja kati ya vipindi vyetu vya kitaa tupo na mrembo ambaye tutakwenda kumfahamu anaitwa nani, bila kusahau mimi ni M nikiwa kwenye mikrofoni hapa na nyuma ya kamera si mwingine nipo na G. Vipi hali?
Poa.
Fresh?
Fresh.
Unaitwa nani?
Mama.
Tanzania, leo ni siku nyingine ambao nakusogezea moja kati ya mabinti ambao tumekutana nao kitaa na tumeona tupige nao mastori. Bila kusahau hii ni EPA TV na mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa na nyuma ya kamera niko na G. Vipi hali?
Poa.
Uko fresh?
Uko fresh.
Mama na Bosco.
Ndio.
Bwana, safi sana. Mama na Bosco, leo nimeona kwamba nikuite pembeni kidogo angalau tupige mastori, tupate kujua mengi zaidi kutoka kwako. Labda tuanzie hapa. Hivi kuna siku ushawahi kukaa ukamzungumzia mtu?
Jamani, mimi sijawahi kufanya hicho kitu.
Hujawahi? Kwa nini labda?
Yani mimi, yani maneno, yani kumdadisi mwenzangu. Sio shida zangu.
Sio shida Bwana.
Wala sio vitu vyangu.
Lakini tunasikia kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamechukua nafasi ya kusema kwamba unaongea sana na unakuwa tuseme ni wamekuzushia skendo ya umbea. Labda hii skendo hapa katikati inakuwaje?
Hizo ni kiki zao, mimi mwenyewe kwanza vinawashangaa kabisa. Yaani nashindwa hadi kuelewa. Hadi wanafikia tu kuniposti sijui eti mimi ni Sutwa Day. Yaani mpaka sijui, sielewi mpaka sasa hivi. Inatokana na nini?
Oh, labda unahisi wanakusingizia au shida yako kubwa ni ipi kwa watu?
Au wananiogopa, sio shida zangu. Tatizo nyota, nyota yangu inawasumbua sana.
Wewe ni nyota kali.
Yaani nyota yangu mimi inawazuzua sana kwa maana mimi mtu ambaye simjui, anijui, sijawahi kumuona, aenda na niposti mimi sijui eti Sutwa Day. Mimi Sutwa Day, mimi nishawahi kuongea naye nini sasa?
Labda utuambie unaishije na rafiki zako?
Mimi sinaga marafiki kweli.
Una rafiki?
Yaani mimi ni mtu wa watu lakini kuwa na marafiki hapana. Ndio.
Sasa huna marafiki, labda mtaani kwako wewe unaishije? Labda tungetamani kujua, maana watu wengi wanaweza kawa hawana marafiki lakini mtaani kuna style fulani hivi wanaishi. Wewe unaishije na mtaa wako?
Jamani, mimi napenda kutembea sana. Yaani mimi napenda kuzurura sana. Yaani mambo ya kuzurura ndio ya kwangu. Kwa hiyo mimi sina yale mambo ya kukaa dakika 2 nipo chini na mtu tunadadisi, hapana. Yaani mimi niko huku, nipo huku, nipo huku. Kwa hiyo yale maneno kusema eti niwe namdadisi mtu mwanamke mwenzangu, yaani kama hapo hivyo, yaani sijui kama anaweza kuona mimi. Kwanza akisikia mimi namuongelea mama ya Bosco anamuongelea mtu, yaani inaonyesha kama mimi namuogopa na anastuka na nyota yake, na nyota yake ni kali sana kushinda kwangu.
Bwana, sawa. Na umesema kwamba wewe ni mtu ambao umezoea zako misele nini, labda hapo kwenye misele unapokuwa unapiga misele yako unaselelekea wapi kwenye misele hapo?
Sehemu nyingi sana wasina ramani yani. Yaani mimi yani upepo ukija huku mimi naenda huko huko. Ukija hivi ni hivyo tu jamani.
Unaruka na upepo.
Yaani mimi huwa nakimbia vikesi kesi vidogo vidogo vya nyumbani nyumbani. Ni heri tu niende huko napunguza stress zangu huko.
Labda ukiwa na stress waga unazipunguzia sehemu gani ambayo waga unapenda sana kwenda kuenjoy?
Yaani kama sijalala mchana, naenda kwa mamangu. Nikitoka kwa mama, yani nikienda kwa mama nako yani fujo inanisumbua sana. Naenda na zurura. Yaani mimi nakuwa na zurura mtaa kwa mtaa.
Labda watu wanadai kwamba unaweza kusema kwamba eti unatembea zako, una shobo na watu wa kitaa, lakini wamekuzushia pia skendo kusema kwamba wewe ni mbea wa kitaa. Labda ile misele yako nini ndo watu wanaona kwamba wewe ni mzee wa kusambaza maumbea umbea, au tatizo ni misele nini?
Ndio maana nimekuambia tatizo ni nyota, tatizo sio misele, tatizo nyota yangu ndio.
Bwana, una nyota kali sana.
Yaani wao hawezi ukamchukia mtu au hujaongea naye, yaani yeye akujue nayo mjui sawa. Kama ambaye anaenda na post eti sijui mimi ni Sutwa Day, simjui, anijui, sijawahi kumuona. Unaona? Alafu aje eti mimi ni Sutwa. Tatizo ni nyota, unaniogopa, unataka nitembee na babako afu niite mama mdogo.
Bwana. Kwa hiyo unaweza kutembea na babake ya mtu ambaye labda amekuposti Sutwa Day.
Akijilengesha mimi naua.
Bwana, labda pia tungetamani kujua rika za watu ambao unapenda sana kuwa nao kwenye mahusiano ni rika gani labda?
Rudilia swali.
Rika lile eh? Watu wale au tuseme wanaume type zako zile ambazo mama na Bosco ambazo kidogo ukiziona hivi zinakustua hadi moyo. Na unapenda kutembea na wanaume aina gani?
Ni vingi tu kaka yangu.
Hebu tupe hivyo vingi vyenyewe
Mimi siwezi.
Hauwezi kwa nini?
Naweza nikakuja kusema hizo type zenyewe na hizo type zenyewe mwenyewe unaweza ukakuwa unazo, unaweza ukakuwa eti yeye ushanipenda.
Hamna, no, unajua ni kitu ambacho unakizungumza sawa? Ni kitu ambacho unachokizungumza angalau hata pia mtu akisikia asema ah, udada mkali kweli. Hizo type alizozitaja zinaendana na zewe alivyo mama na Bosco.
Mimi sitafuti type. Yaani tukiriziana tu, yaani moyo wangu ukishakurizia wewe naye ukishanirizia basi hapo tuishapendana.
Okay. Labda useme sasa kwenye mahusiano yako, unapokuwa kwenye mahusiano, vitu gani ambavyo wewe unapenda sana kuzingatia?
Yaani utani, kucheza na bebi wangu, kutania na bebi wangu. Yaani vitu vingi, yani nimvuruga, nivuruge, yaani nikikasirika nibembeleza. Si unajua tena.
Okay.
Ukipendwa ringa, ikizidi sana deka.
Mashida ya kazi. E bwana, sawa. Na pia tungetamani kujua kitu kimoja kutoka kwako. Kwenye mahusiano kuna mambo mengi ambayo waga yanapitika. Sasa labda kwenye mahusiano yako ni changamoto gani ambayo labda wewe kukukuta kiasi kwamba ikakuumiza zaidi sana?
Kakaangu ni vingi sana. Sasa hivi mimi nipo single yani.
Upo single tena?
Nipo single.
Kwa nini?
Nilikuwa nampenda nipendi.
E bwana. Sasa sababu ilipelekea yeye akupende kwanza na mwisho wa siku asikupende ni nini?
Mimi siwezi nikajua shida yake kwa maana yeye mwenyewe hajaniambia shida ni nini. Ndio.
Lakini ana marafiki zake pia.
Ndio ana marafiki zake. Huwa sina shobo sana marafiki zake. Sasa mimi tena naweka shobo, yani kuhusu mashemeji ya mashemeji ni wanafiki sana.
Sasa kwa nini usiweki shobo na shemeji wakati shemeji ndo mtu pekee ambaye atakuwa anakusemea matatizo haya?
Kwanza mashemeji wa wawe.
Wauawe tena?
Maana ni wanafiki sana.
Eh bwana. Mama ya Bosco. Sawa. Na pia tungetamani kujua kitu kingine kutoka kwako. Mahusiano. Kwako mahusiano waga unathaminije labda?
Yaani mimi huwa sina yale mazoea ya kumpenda huyu, nimpenda huyu, kupenda huyu. Yaani mimi nikiwa kwenye mahusiano, yaani na date na mtu huyu mmoja, anizingua sinizingue ni huyu mmoja. Yaani nikimpenda yani napenda kweli. Yaani katika mahusiano huwa mimi ni chizi. Nikipenda napenda kweli. Nikishachukia.
Nachukia mazima. Kama jinsi unavyopenda ya kweli na ndo unamwacha mtu kiukweli kweli.
Kiukweli kweli.
Eh bwana. Sawa. Na kuna skendo pia ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii kudai kwamba cha peke yako kwamba sio kaburi, cha peke yako ni kaburini, si ndio? Ndio wanavyosema hivyo. Lakini wewe unadai kwamba unaingia kwenye mahusiano na mwanaume mmoja. Kwa nini hapo unapendelea sana kuingia kwenye mahusiano na mwanaume mmoja na sio wanaume wengi kama jinsi mabinti wengine wanavyofanya?
Haya ya kuingia kwenye mahusiano na wanaume wengi, hayo ni maneno ya nje tu, kwa maana cha kwangu mimi sio kibanda cha video cha kila mtu anakuja kuingia afu anatoka. Kwa hiyo mimi inabidi yani nimlindie kwanza mchumba wangu mimi ya kwake. Kwa kuwa wengi wanaweza kuwa wananiongelea sijui mama Bosco akutulia, mama Bosco sijui nini na nini. Kwa hizo sio shida zangu cha kwanza. Wanaweza kuwa wananiongelea huko, lakini anayejua kweli yote ni mchumba wangu. Kwa maana sidhani, sina uhakika 100% mchumba wangu mimi anaweza kukuta ambapo mimi naongelewa sijui ule sijui ni malaya ule ni hivi. Na wakati ukweli yeye anaujua, mimi sijawahi kumchiti, na nikimchiti atajua hapa nimechitiwa, na nitamwambia nilitongozwa mwanaume fulani. Na nikimchiti, kwa maana mimi mchumba wangu nikikupenda hauwezi kukosa kujua password ya simu yangu. Hadi leo siri ya M-Pesa yangu utajua, kwa maana mimi nakupenda na nakuamini. Unaona? Kwa hiyo siwezi nikamchiti mchumba wangu. Yaani mimi nikishapenda, na ndio maana nimekwambia nikipenda napenda kweli, nikichukia nachukia kweli.
Bwana, sawa. Labda tungetamani kujua kitu kingine. Unawezaje kulinda mahusiano yako ili mpenzi wako pia asiende kwa watu wengine?
Yaani kusema eti kumlinda mpenzi wangu asiende kwa mwingine mwanamke, hicho ni kipengele sana. Kwa maana anavyotembea mimi mwenyewe sijui. Sifuatilii nyayo zake. Sawa? Ndio maana nakwambia hivi, hata mwanaume akuweke kitandani, umchezee, sijui nini, utatumikiwa operation ya nyonga bure, kama ni wakukuchiti atakuchiti tu.
Bwana, sawa bwana, nimependa sana. Kuna siku hizi mpaka kuna operation mpaka za nyonga.
Yani usipoangalia utafanyiwa operation ya nyonga bure.
Bwana, hiyo operation ya nyonga iko vipi labda?
Oh, jamani. Yaani ukikaa tu upo kitandani, yani utakuwa unajishawa. Sasa kitu huwa tunajishawa sana. Mimi fulani anaweza kaniacha, huwa nampatia vitu vyote tukiwa kitandani, sijui naanza hapa namshika hapa mie, sijui namchezea nini. Dada, sister yangu utafanyiwa operation ya nyonga bure kama na mwenye sura nzuri na mwenye shape.
Okay, sawa, lakini kwa jinsi ambavyo unavyosikiaga mahusiano watu wengine wakiwa kwenye mahusiano hivi, unavyotafakarigi mahusiano yao
Mimi naomba hela saluni. Yaani anakulizia na bei. Yaani wanaume wengine ni wauni. Anakulizia bei shilingi ngapi? Mimi kuingia saluni sijui ni 10,000. 10,000. Hapa sina. Au unakuta nakwambia mimi hela hapa ninayo lakini ipo kwenye, yaani iko kwenye mipango. Yaani hapa hivi nina mpango wa kutumika hiki, wa kutumika hiki. Unakuja kuangalia. Mimi nikimwomba hela ananinyima. Alinitongoza mimi kwa sababu alinikuta mimi napendeza. Anichakarishe. Mimi akishanichakaza ataenda kumtafuta ambaye mwingine anatakata. Acha niingie kwenye mahusiano na huyu hapa na hela ili anibadilishe muonekano wangu. Unaenda kwa huyu, mimi naomba hela mafuta na hapo hapo bila kuguna. Anakutolea. Saa ngapi ukose kumwacha uende kwa huyu?
Bwana, yani kiufupi ni kwamba huduma hizi za hapa katikati ndo sometimes wanaume tunajichanganya au vipi?
Mapenzi ni kuhudumia tu. Yaani ukipenda mtoto mzuri mhudumie kwanza.
Labda shem lake, shem kama shem, unaweza ukapendelea ndani ya mwezi mmoja, labda tuibie siri, awe anakuhudumia kiasi gani cha pesa?
Mimi nikimpenda mwanaume wa sina hali ya kumuombaomba hela sana. Kwa maana hela yake mimi sio, yaani hata akisema eti ananipatia hela kila siku. Si eti kama ananipenda, sio kuonyesha upendo wake kwangu. Kama ananipenda atanipenda kweli, hata maneno haya tu. Ni penzi tosha kwangu.
Mama ya Bosco hana mambo mengi, hataki zile shobo za mbumba.
Yaani ukiona mimi nakuomba hela jua sikupendi kweli.
Kwa siku hizi sometime wanaume tunawekwa kwenye matabaka. Kuna wale ambao ndo special for love, wale wengine ni special for kuhudumia, au vipi?
Kuna kuomba vocha. Kuna mafuta, kuna kiato, kuna saluni na kuna ule huyu hata kama nilikuwa naongea na huyu ambaye ananipatiaga pesa, akipiga simu ni heri nimsubirishe huyu niongee naye kwanza.
Sawa. Kwa hiyo tuseme kwamba wanaume na sisi pia tujipange.
Mjipange na muwe serious na mahusiano.
Sawa. Labda ungetamani kuachia kitu gani mashabiki ambao wanakutazama saa hizi?
Nawapenda sana.
Unawapenda sana. Eh bwana, mimi niseme kwamba sina mengi ya ziada. Mtazamaji, huu ndo mama ya Bosco ambaye tumepiga naye story. Nadhani mambo mengi umeyasikia na kujifunza. Niseme kwamba wacha tuishie hapa kwa siku ya leo. Hii ni EPA TV, bila kusahau mimi M kwenye mikrofoni na nyuma ya kamera simu nyingine ni G Director. Asante.